Ooh, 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 ooh. Oh, na, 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 na. Mm, mm. Hivi kweli ulinipenda? Mana naona naumia kila siku mimi tu. Oh, na, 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 na. Hivi kweli ulinipenda ama tamaa za dunia zilikuleta kwangu tu? Oh, na, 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 na. Oh. Umebadilika mpenzi wewe, Umebadilika mpenzi wewe, Naona umebadilika mpenzi wewe, Umebadilika mpenzi wewe, Nimekosa nini?
Leo maji mpaka Itema. Nimeshafika hii lodge niliyokuelekeza. Utanikuta chumba namba 41. Na utapitia hapo counter, utawaambia wakupe kinywaji ili uweze kuchangamka. Si unajua haya mambo bana, lazima ushirikiano uwepo.
Nimekuelewa, ila kisha baadaye ile tendo unatimiza ahadi yako kama ulivyosema, na ujue ni mara moja tu.
Okay, usijali, usijali kabisa. Si unajua mechi za urafiki hazinaga marudiano. Okay, I'm waiting.
Unaenda wapi?
Ndio nilikuwa nataka nikupigie simu, naenda kufuatilia ile barua ya kazi niliyopeleka siku ile.
Okay. Sema umependeza sana.
Asante mume wangu.
Huo muonekano wako unanifanya ni feel proud kwamba nina mwanamke mrembo. Okay. Basi nenda alafu usichelewe kurudi mama, sawa? Si unajua unatakiwa uje kumpikia mumeo.
Ooh, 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 ooh.
Babe.
Yes.
Take care.
Hivi kweli ulinipenda? Maana naona naumia kila siku mimi tu. Ona na na. Hivi kweli ulinipenda ama tamaa za dunia zilikuleta kwangu tu? Ona na na na. Oh. Umebadilika mpenzi wewe. Umebadilika mpenzi wewe. Naona umebadilika mpenzi wewe. Umebadilika mpenzi wewe. Nimekosa nini?
Hivi hichi ninachokifanya ni sahihi kweli? Lakini mbona kama ndio njia pekee kuiokoa ndoa yangu, na mimi siwezi kuishi bila Bryden.
Sema umependeza sana. Huo muonekano wako unanifanya ni feel proud kwamba nina mwanamke mrembo. Okay? Basi nenda alafu usichelewe kurudi mama, sawa? So unajua unatakiwa uje kumpikia mumeo.
Sasa hapa nitakuwa naikosea ndoa yangu mara mbili.
Yuko faster huyu, itakuwa naye alikuwa anataka huyu.
Nimeahirisha, sitafika tena. Nitaisaidia ndoa yangu mwenyewe. Kuanzia hapa tusijuane tena, kila mtu abaki na maisha yake. Nadhani tutakuwa tumeelewana.
Hey. Mbona umerudi tena? Au umeahirisha kwenda?
Nimerudi, nataka tuzungumze mume wangu.
Okay.
Mume wangu, naamini ya kwamba unatambua nakupenda sana, na ninakupenda zaidi ya unavyofikiria. Babe, nikiri ya kwamba nimekukosea. Nimekukosea sana mume wangu. Kitendo cha mimi kuondoka nyumbani kukuacha wewe peke yako, Najua ni dharau kubwa sana mwanamke kuondoka nyumbani kwake na kumwacha mumewe, lakini zile zilikuwa ni hasira tu. Niliruhusu hisia ziendeshe akili zangu, lakini nilikaa nikafikiria, nikajua nimekukosea mume wangu, nikaamua kurudi nyumbani.
Hayo sikuwa tumeshamaliza. Ukaniambia kwamba unanipeleka huko ulipokuwepo. Sasa mbona unarudi nyuma tena?
Nilikwambia vile tu ili unipokee, lakini sikuwa kwa rafiki yangu.
Kwamba ulikuwa wapi?
Niliamua kuchukua chumba na kuanza maisha yangu bila wewe, lakini mimi nilifanya vile kwa sababu ya hasira nilizokuwa nazo juu yako. Naomba unisamehe sana mume wangu, please, nakuomba. Ndio maana nimeamua kurudi nyumbani kwa sababu najua nilipokukosea. Naomba unisamehe, sitarudia tena. Naomba tuanze upya please. Nakupenda sana.
Nisikilize kwa makini sana. Makosa hayo uliyoyafanya hayawezi kubadilisha kwamba wewe ni mke wangu. Siku zote utabaki kuwa mke wangu. And hata mimi ni binadamu, kuna wakati nakosea. Tena naomba unisamehe mke wangu. Nisamehe sana. Kwa sababu najua fika kwamba kama isingekuwa mimi tusingefika hapa tulipofika leo. I know that. I'm so sorry wife.
Usiku kucha na waza nilikosea wapi yani. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Nakupenda sana mke wangu. Sana. Hem, tufunge ukurasa tuanze ukurasa mwingine mpya. Ukurasa wa furaha, ukurasa wa amani, ukurasa wa upendo. Na sio hichi kitu ambacho tunakiendeleza. Okay? Nimekusamehe na wewe nisamehe. Tuanze upya mama. Wewe ni mke wangu, wewe ndo mwanamke wa maisha yangu. Sina mtu mwingine na sitokaa niwe naye. Nikisema sijakumisi ni uongo. I miss you so much wife. Wewe ndo furaha yangu. Okay? I love you mama. I love you wife. Nakutaka leo, nakutaka kesho, nakutaka siku zote za maisha yangu. Come on.
Nakupenda sana Breden wangu.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa nani huwaga na kesha.
Nishakwambia mambo yako kuniitaita huku mimi sipendi kabisa. Tunakuja kukutana kutana huku vichochoroni, afu katika siku ambayo siko sawa kabisa ni leo. Yaani mipango yangu yote yani leo imeenda kombo. Mara mwisho ule boya wako pale anataka kunipiga mawe mimi. Mambo gani hayo ya kishamba bwana?
I'm sorry babe, lakini mwenyewe sijafurahishwa na alichokifanya, na ndio maana hata siku ile nilikuwa upande wako. Kwa hiyo yani mi sioni sababu ya wewe sijui kupanic, maana mi niko upande wako babe. Na hapa ninavyokuambia nimeamua kuondoka kule kwake, nimemwacha ishi mwenyewe, kwa hapa nipo huru kabisa.
Unasema nini wewe?
Yaani inamaanisha mimi yule sio mme wangu tena, na mimi sio mke wake tena. Kwa Kwa niko huru babe, yani tutaishi maisha yetu free.
Hivi una akili kweli wewe? Sasa umeondoka nyumbani unaenda wapi?
Babe, mimi nategemea ufurahi hapa kwa sababu kuanzia sasa mimi ni wako. Ina maana nimeondoka kule na kuja kuishi na wewe, tuanze maisha yetu bila mtu yoyote kutubughudhi. Hey.
Kamila, labda nikwambie tu kitu ambacho kifahamu. Mimi nimeoa na mke na nina mtoto.
What?
Yeah.
Richard, are you serious? Kwa kumbe umeoa na una mke kabisa na mtoto. Ina maana mimi ulikuwa unanichezea tu, yaani umekuja kuniharibia maisha. Na sio kuniharibia, umeshaniharibia tayari. Maana mimi nimeondoka kwa mume wangu, najua nakuja kwa mwanaume mwingine huku, kumbe ufedhuli tu ndo umekuja. Rubbish.
Wewe mko na adabu basi. Mje taratibu bana. Kama ni huo fedhuli hata wewe pia unao. Unashangaa nini sasa? Wewe ni mke wa mtu na mimi ni mume wa mtu. Kama kuchiti wote tunachiti. Kwa hiyo mimi na wewe wote ni mafedhuli. Wachitiji tumekutana kwenye kuchiti. Mimi cha kusaidia labda ni kitu kimoja tu. Nikupeleke kwa dadangu uendelee kukaa pale. Alafu uko mbele tutajua mambo mengine yanaendaje. La si hivyo sina msaada tena na wewe. Utanifuata. Ah, sister vipi?
Safi vipi?
Safi. Sasa mimi naomba kuna kitu kimoja tu nisaidie. Umeona udada hapa anaitwa Kamila.
Namfahamu. Mambo Tina. Poa.
Okay, sawa, ni vizuri kama mnafahamiana. Sasa huyu dada mimi nataka
Tina, yani iko hivi, nimekutana na huyu kaka barabarani. Sasa kuna kitu nimemwelezea akaniambia kuna mtu anajuana naye anaweza akanisaidia. Ila sasa kumbe tena ni wewe. Alafu unajua mara ya mwisho na yeye yani biashara zetu aga haziendi vizuri. Kwa hiyo mimi nahisi tu tutawasiliana. Ngoja si tuende kwanza. Nashukuru kaka, tunaweza tukaenda.
Tena nitakupigia basi.
Kaka, katoka wapi tena na ukijusi? Kwa hiyo huyo ndo dadako.
Ulitaka wewe yupi? Si ndo yeye au?
Sasa nisikilize. Yaani kuanzia sasa hivi mimi na wewe basi. Yaani tumemalizana, futa kabisa kwenye akili yako.
Ah, okay, sawa, kila la heri. Kwa hiyo mpaka namba zako nifute na hatutaki mahusiano wala mawasiliano tena.
Ndio hivyo nishakwambia.
Okay, hiyo nzuri. Mimi mbona nimeipenda hiyo hiyo fresh kabisa. Ah, leo nimechezea za uso. Si hata nimeamkia upande upi leo. Yule ilikuwa tukutane roji ameahirisha. Huyu ndo kama hivi. Ngoja niende kwa mke wangu sasa.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto.
Kwa nani uwaga na kesha papa usiku kucha na waza nilikosea wapi yani? Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu. Unauma, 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 moyo yanauma, yanaumiza, yanauma, mapenzi unauma, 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 moyo yanauma, yanaumiza.
Hey, umefuata nini kwangu? Brayden hayupo, naomba uondoke.
Mimi Brayden wa kazi gani sasa? Mimi nimekufuata wewe, na tena kama hayupo ndo vizuri zaidi. Sawa? Mimi na wewe ni wapenzi, tulipaswa hata tukumbatiane saa hizi. Unaanza kunipokea na maneno ya ajabu ajabu haya.
Mimi kama nani kwenye maisha yako? Na umuhimu gani kwenye maisha yako mpaka unaamua kunifuata nyumbani kwangu? We vipi?
Wewe hujui umuhimu wangu kwako. Yaani kama mimi sina umuhimu kwako, wewe una umuhimu mkubwa sana. Na ndio maana nimekufuata. Wewe huwezi ukanitesa usiku kucha, mimi nalala na kuota na kuwaza wewe tu. Nimekufuata wewe hapa. Nataka tuondoke tukaendeleze mapenzi yangu mimi na wewe.
He, kafala. Hivi umechanganyikiwa wewe? Una akili vizuri? Sikiliza nikwambie kitu Pato. Tena unisikilize kwa umakini. Mimi ni mke halali wa Brayden. Na ninampenda sana mume wangu. Siwezi rudia upumbavu niliofanya huko nyuma. Wewe una familia yako na mimi nina familia yangu. Naomba kila mtu abaki na familia yake. Tufanye kama hatujuani, hatujawahi kutana vile. Na ukiendelea hivi kunisumbua, nitamwambia mume wangu.
Wewe kumbe kachumbari, eh? Unamtishia nani sasa? Yaani nimekuja kwa wema, sasa unataka iwe shari. Nisikilize. Wewe unaposema kwamba utamwambia sio Brayden sio kitu gani, mimi haiwezi kunitishia chochote, haiwezi kuharibu chochote kwenye maisha yangu wewe. Mimi yule Brayden rafiki yangu tu, ila wewe ni mke halali, si ndivyo? Umesema ni mke halali wa Brayden. Hebu fikiria kuhusu ndoa yako. Mimi nikienda kumwambia kwamba ulikuwa na mimi, ulikuwa na date na mimi, mbona unajitoa kichwa wewe? Hapo hasara itakuwa kwangu au itakuwa hasara ni kwako?
Hivi ukiulizwa kwamba ushaikuwa na mahusiano na mimi, utajibu nini? Utajibu nini? Unajua tala zangu wewe? Unajua nipoje? Hayo yalikuwa ni mahusiano au ulikuwa umenificha? Kwa hiyo ukienda kumwambia Brayden mimi sikuwa na mahusiano na wewe sijui nini, nitamwambia tu ulikuwa umenificha, ulinisaidia kujificha. Alafu sasa ukiendelea hivi nitakuitia mwizi, naomba uondoke nyumbani kwangu.
Kwa sasa hivi umeamua kuniletea dharau. Eh? I say, mimi usiniletee hizo pigo. Nitakubadilishia mfumo. Sawa eh? Wewe usiniletee mfumo ambao mimi nauona ni wa kawaida sana kwangu. Nitakubadilishia mfumo afu utakuwa mgumu zaidi. Mbona kama vile unajisaulisha wewe? Mimi nimepoteza vitu vingapi kwa ajili yako? Nimewekeza hela nyingi kwa ajili yako. Nimewekeza muda wangu. Mimi nimekuwa kama kichaa, nampiga hadi mke wangu kwa sababu yako. Kitu gani ambacho mimi sijakupatia ukaridhika wewe? Hicho kimoja ambacho kilikuwa kinapaswa tu kuvumilika kwa muda mfupi. Sikilize. Mimi naenda. Lakini hichi ambacho umekianzisha hutaweza kukimaliza. Lakini kaa ukijua hii vita bado ni mbichi. Gogogo wewe.
Hebu nenda bwana. Toka, hata sijui nilifuata nini kwako. Mbavu.